Ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye nchi yetu amefanya kazi kubwa sana na anaendelea kufanya kazi kubwa sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuruni nyote ambaye mmempigia kura na kumchagua tena rais wetu. Asanteni sana. Katika kipindi chake kilichopita amefanya kazi kubwa sana na nyinyi ni mashahidi, ameahidi kufanya makubwa. Kwenye wilaya yetu ya Ilala, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 317 wilayani Ilala. Kwenye mradi wa DMDP ametuletea zaidi ya bilioni 134. Ukienda kwenye mashule, shule msingi, shule sekondari, tunajenga magorofa sasa. Tunakwenda kujenga shule ya gorofa ya zaidi ya bilioni 4 na milioni 100. Tumejenga shule za gorofa za bilioni 2, shule 8. Tunajenga kituo cha afya cha bilioni 7. Lakini halmashauri yetu inaenda kujenga vituo vya afya vitano vya bilioni 4 4, vitano. Hiyo yote ni kazi ya Mheshimiwa Rais anaifanya. Haya yote ambayo Mheshimiwa Rais anayaleta na kuyafanya kwetu hayaishi na kumaliza kiu ya wanadamu. Mwanadamu yoyote unapomfanyia jambo moja, jambo la pili linazaliwa. Maana yake mahitaji ya mwanadamu yapo. Ndugu mwenyekiti, niombe taasisi hii ya JMAT isichoke kushirikiana na serikali, kwa sababu mahitaji ya wananchi kwenye changamoto zao na mahitaji yao yapo kila siku. Leo hii, ndugu mwenyekiti, kuna unyanyasaji wa kijinsia sana kuanzia kwenye familia zetu. Uongo kweli? Baba utamkuta anamchoma mtoto wake, mama anamchoma mtoto wake, mara amemuua mwanaye, mara amemfunga kamba, mtoto ameiba mkate, anamfunga kamba, anamchoma mikono. Leo hii kuna machukizo ya watu. Kuna mwingine ana sherehe, kuna mwingine ana pabu, kuna mwingine ana baa, anapiga mziki usiku, majirani wote hawalali. Unafikiri pale kwenye ile jamii inakuwaje? Anapata kero, anachukia. Na sisi ni jumuiya ya nini? Ya maridhiano. Tunayo hiyo kazi ya malezi ndani ya familia ili kuepukana na unyanyasaji wa kijinsia ambao ndio umeshamiri kila mahala, kila kona. Tuna hii kero, mtu anapiga mziki mpaka asubuhi, wenzio hawalali. Lakini pia iko changamoto ambayo ni sisi baadhi ya maeneo ya viongozi wetu katika ngazi za chini hawatendi haki vizuri, hawasimamii wenzao vizuri. Na sisi viongozi wa JMAT tuko kule, ni waombeni, twendeni tukashirikiane kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Rais anataka Watanzania wawe na furaha, na kwa mwelekeo na dhamira ya JMAT, nia yake ni kuhakikisha Watanzania wawe na nini? Na furaha. Ndio maana mnaenda kwenye maridhiano, kupatana, kuleta amani, kusaidiana. Iko changamoto kubwa kwenye maeneo ya ardhi. Watu wanauziana ardhi mara mbili mara tatu huko chini, lakini bahati mbaya mtu ameuziwa hajui mahala pa kwenda kulalamika. Sisi wengine tunajua, tuone namna ya kuwasaidia. Maofisini kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko changamoto kubwa ya mirathi, na nyinyi wengi ni wazee wangu hapa. Wekeni utaratibu wenu mzuri. Leo hii ni siku ya kusikiza kesi ofisini kwangu. Hauwezi kupungua kati ya kesi 5 mpaka 10 zinazohusu masuala ya mirathi. Kaka mtu kumwibia huyu, kufanya hivi, msimamizi wa mirathi kufanya hivi, huyu kuuza mali hivi, hiki kufanya hiki. Lakini sisi ndio taasisi ya maridhiano, na hayo ni maridhiano kati ya pande mbili. Ndugu mwenyekiti, nikuombe, tutaendelea kushirikiana kama serikali kwa haya maisha ya binadamu, ngazi ya kubwa ya juu yenye migogoro mikubwa. Lakini niombe mwenyekiti, tushuke na ile migogoro ya familia na ya jamii mmoja mmoja, ambayo ndio yenye machukizo mengi.